Tumezindua wiki ya maziwa Tanzania kitaifa katika mkoa wa Tabora. Na kwa nini tunazindua wiki ya maziwa? Maana yake tunasisitiza utumiaji wa maziwa salama nchini, na hilo ndio lengo kuu la serikali. Na kiukweli sasa hivi kumekuwa na magonjwa mengi sana ambayo umekuta Watanzania wengi wanatumia maziwa ambayo sio salama, maziwa ambayo hayajapimwa. Na ndio maana sasa hivi kuna kwa mfano kuna magonjwa yanayotokana na maziwa, kwa mfano brucella, yani maziwa ambayo unakuta mtu akinywa maziwa ambayo ya ng'ombe ambaye anaumwa ugonjwa wa brucella na bahati mbaya hayajapimwa, yale maziwa yake yanasababisha utupaji wa mimba. Sasa ule utupaji wa mimba unakuwa kwa ng'ombe, unahama mpaka kwa binadamu wa kawaida. Kwa hiyo lengo la serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha Watanzania wote wanakunywa maziwa salama. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania wote, moja, wafike katika haya mabanda yote ambayo ya maonyesho yaliyoko hapa, na uzuri tumekuwa tukifanya kwa kuhama kila mwaka, ili waweze kupata elimu bora ya utunzaji wa maziwa, usindikaji, uvunaji mzuri wa maziwa, lakini pamoja na ufugaji bora ambao unaambatana na kupata tiba za mifugo ile ili iweze kuzalisha maziwa safi na salama. Kwa hiyo hiyo ndio rai yangu kubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kabisa kwamba ni lazima sasa tubadilike, tuingie katika kilimo cha mifugo cha kisasa ambacho sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan ndio amekusudia kukifanya kwa Watanzania wote. Lakini la pili, tumesikia rai za wadau wote katika maonyesho haya. Kwa mfano kumekuwa na mahitaji makubwa ya vifungashio. Walio wengi, wasindikaji wengi wa maziwa wamelalamikia bei kubwa ya vifungashio vya maziwa, lakini upatikanaji wake umekuwa adimu. Hususan wengi wamesema kwa wakinunua nchi ya jirani ya Kenya. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania, moja ya fursa ambayo iko wazi sasa hivi ni fursa ya vifungashio kwenye mazao ya maziwa. Kwa hiyo wengi waje nchini. Ninaamini Wizara ya Mifugo na Uvuvi tukishirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia eneo la uwekezaji la TIC, tunaweza sasa tukatatua tatizo hili ambalo tumeona karibu wadau wote wamelalamikia. Kwa ili tupunguze gharama za maziwa nchini na watu wetu waweze kuwa na uwezo wa kupata maziwa kwa bei rahisi, ni pamoja na kupunguza bei za vifungashio. Kwa hiyo changamoto kama hiyo sisi tumeisikia, tumeipokea, na sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi tutakwenda kulifanyia kazi, kwa sababu jambo hili liko ndani ya uwezo wetu, linawezekana, kwa sababu siamini kwamba tunahitaji uwekezaji mkubwa sana ili kupata watu ambao wanaweza kuzalisha vifungashio nchini. Lakini tatu, tumetoa rai kwa wadau hususan mabenki. Sasa hivi kiukweli ni kwamba wafugaji wengi wanahitaji mikopo hususan ya bei nafuu ili waweze kukuza biashara zao. Unaona kuna wasindikaji wadogo kabisa, mtu anasindika anakwambia mtaji wangu ni shilingi milioni 1 tu, na unaona anafanya kazi nzuri. Anakwambia mimi nikipata milioni 10 naweza kufanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo tunataka sasa, kwa sababu unaona watu wana nia na wameshaanza. Kwa hiyo sasa rai yetu kwa taasisi zote za fedha, sasa turudi tuangalie kwenye sekta ya mifugo ili kuhakikisha tunawafikia walengwa, tuongeze uzalishaji, maana tutapoongeza uzalishaji maana tutaongeza ajira nchini, lakini tutaongeza vile vile pato la taifa. Kwa hiyo mimi nina imani tangu Mheshimiwa Rais ametupa dhamana kuiongoza wizara hii, imani yetu mimi na Mheshimiwa Waziri wangu Ulega ni kwamba sekta ya mifugo inaweza kuongeza pato kubwa la taifa kuliko sekta nyingine yoyote. Na kwa mabadiliko haya tukianza sasa, ninaamini baada ya miaka miwili mitatu tutaleta matokeo. Na uzuri wa mifugo, matokeo yake ni haraka, tofauti na sekta nyingine. Ng'ombe akizaliwa leo, ndani ya muda mfupi matokeo utayaona. Maziwa yakizalishwa leo, kesho yanakwenda sokoni yanauzika. Kwa hiyo matokeo kwenye sekta ya mifugo yanatokea haraka kuliko kwenye sekta nyingine zozote. Kwa hiyo ni rai yangu kwa Watanzania wote pamoja na sekta zote na wadau wote, sasa tuingie kwenye mifugo kwa ajili ya uzalishaji na uongezaji wa pato la taifa. Cha kwanza, kuna sheria ya udhibiti wa maziwa. Najua wataalamu wetu kupitia bodi ya maziwa wamekuwa wakiisimamia. Lakini kikubwa kabla ya kwenda kuwadhibiti tu moja kwa moja, mimi ninachoamini, moja ya kazi kubwa ambayo tumeiagiza bodi ya maziwa ni kufikisha elimu kwa wasambazaji wote wa maziwa, Kuwaonyesha umuhimu wa kuwa na maziwa bora, kuuza maziwa ambayo yana miti vigezo vyote, na sio unaweka maziwa robo tatu maji na robo maziwa. Maana kwanza huo unakuwa ni kama utapeli, ni wizi kwa mtu ambaye anatoa fedha yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutahamasisha na kutoa elimu kwa wadau wote ili tutoke huko ambako kupo. Kwa hiyo pale ambako tutaona watu wanashindwa kukubaliana na elimu ambayo tunaitoa, basi tutakwenda mbali zaidi kwa kuchukua hatua kupitia sheria ya udhibiti wa maziwa nchini.